Refresh.
But of course on the other side tupo na Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Na of course, as you know, it's Ramadan. Kwa hiyo tuko tuna maswali yetu kadhaa kwa Wema Sepetu. We wanna know, wewe kama msanii ni vitu gani ambavyo huwa unavifanya au unavizingatia kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhan?
Vitu ambavyo navizingatia kwenye mwezi mtukufu ambavyo siwezi kuvifanya, siwezi kunywa pombe, hicho ni cha kwanza. Siwezi kutoka kama vile kawaida, lazima nivae stara, lazima nijicover kama mtoto wa Kiislamu. Na najiweka sana karibu na Mwenyezi Mungu na swali hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo uvifanyi kila siku on your daily basis, lakini kwenye mwezi wa Ramadhani kunakuwa kidogo kuna stara katika kufanya vitu vyovyote. Waislamu wanajua.
Lakini pia naweza nikasema Wema Sepetu ni moja kati ya wasanii ambao probably unaweza ukawa umepitia vitu vingi sana, ups and downs za kutosha kabisa. Na ukija kwenye upande wa mitandao ya kijamii, especially on Instagram, umekuwa ni mtu ambaye unasemwa sana, unapigwa sana majungu, lakini at the same time pia we know una fan base yako ya kutosha. So baada ya kusemwa sana mitandaoni, una message gani kwa Watanzania kwenye upande wa matumizi ya mitandao ya kijamii?
Yani mi nasemaga kila siku yani ndo maana nasemaga Watanzania tuna safari ndefu sana kwa sababu tumekalia sana majungu. Na kitu ambacho tunakiamini sisi ndo tunataka hivyo hivyo. Yani mtu akiamini kwamba Wema ni mwizi, basi ndo anaamini hivyo. Hata kama Wema akija akisema hapana, mi sio mwizi, hawezi kumwelewa. Kwa hiyo kila mtu ana ile opinion yake ya kufikiria anachotaka kukufikiria wewe kama binadamu, asijali kwamba ni kibaya kizuri. So tuna hiyo, yani naweza kusema kwamba tuna ulemavu huo. So mimi I can't say much, siwezi kusema much about watu ambao wanaongelea watu vibaya, kwa sababu kila mtu ana freedom of speech yake. Wewe ukiamua kusema kitu fulani, mimi siwezi kukwambia hutaki kusema hivyo. Yani hivyo kila mtu ana uwezo wa kuongea chochote anachokitaka. Lakini wewe kama mtu, you as a person, tunarudi pale pale nilivyosema mara kwanza, believe in what you want to believe, believe in what you have to do and go for it. Yani maneno ya watu yasikuskalfishe nafsi, yasikufanye ukajiona kwamba there is nothing you good at. So hivyo yani.
But also hapo nyuma kidogo, kipindi Wasafi TV inaanza, ulishawahi kuzungumza na kuweka wazi kwamba una kipindi chako Wasafi TV, lakini so far tunaona ukimya, mwaka tayari umeshapita mpaka sasa hivi there's nothing going on. Hii plan bado ipo au imeishia wapi?
Well, Wasafi TV sio tuli announce yes, na sio kwamba hatutokuwa nacho, na sio kwamba nilikuwa ni kipindi cha kwangu mimi mwenyewe. Ilikuwa ni kipindi ambacho tunatakiwa kufanya mimi pamoja na Zamaradi na Auntie. Kwa hiyo eventually I think maybe tutaanza kushoot, kwa sababu bado tulikiongelea na tukawa tuna mpango wa kuanza kushoot, lakini sasa na kukaa pale katikati kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vijakamilika. So I think eventually tutafanya, kwa sababu sio kipindi changu, watu wasini mark wrong, yeah. Sio kipindi changu mimi mwenyewe, it's me and wenzangu.
And if I were to ask, hivi kwa sasa hivi Wema Sepetu yupo single au she's taken?
Sijui kama niko single au niko kwenye mahusiano. Hivi niko single mimi au niko kwenye mahusiano?
Anakuona sasa, sije akajisikia vibaya.
Well, yeah.
Upo kwenye mahusiano?
No.
Ah, Wema, mbona sikuelewi? Upo kwenye mahusiano ila hutaki kuweka public.
No.
Haupo kwenye mahusiano.
No.
Wema amejifunza nini baada ya kuweka mahusiano yake public?
Ni phase ambayo kila binadamu anastahili pia kupitia, kwa sababu naweza kusema miaka miwili, mitatu, minne nyuma iliyopita sio kama sasa hivi. Una experience, unajifunza. Unapojifunza ni vizuri. Unajua ni bora mtu ujifunze mwenyewe Kuliko kufundishwa. Ukiexperience mwenyewe ukajua athari za kitu fulani, ukazijua mwenyewe, ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mtu unakuwa okay, fine, kumbe hii inatakiwa isiwe hivi, inatakiwa iwe vile. So mi naweza kusema yes, nime regret sana kwa sababu once ukishayaweka mahusiano yako out in the open, unawakaribisha watu waanze kuyajudge mahusiano yako. Inakuwa tena sio watu wawili, na kwa wewe na mwanamume wako au na mwanamke wako na watu wengine wote. So mi naona hakuna haja, na mimi mpaka watu wajue sasa hivi niko na nani kwenye mahusiano, watahangaika sana.
Refresh.